Sana.
Always Maira anakuwaga na furaha.
Umefurahia nini leo? Harusi ya mama. Kitu gani unaweza kumwambia mama siku hii muhimu kwake?
Say anything, Maira. Anything.
Mama mdogo anasema ulimuuliza zawadi gani atampatia mama kwenye harusi yake. Wewe zawadi gani umemwandalia mama?
Maira, leo naogopa ukiwa nyumbani unaongeaga na mama, unaogopa leo kuongea na watu, eh?
Hujamwandalia? Haujamwandalia zawadi yoyote?
Eh.
Okay, kitu kikubwa cha kumwambia Daddy Liki leo harusi yao na mama.
Ni hongera yenu.
Mhm. Unawapenda sana. Okay, mama mdogo, kitu kikubwa cha kumwambia shemeji, dada unamjua mwenyewe mpaka unasema uko uamini.
Na familia kwa ujumla.
Shemeji namkaribisha kwenye familia, tunampenda. Shemeji yetu ni mkarimu, mpole, mcheshi. Kwa hiyo sisi tupo, yani tunampenda kusema ukweli. Kwa hiyo namkaribisha kwa sababu hata yeye pia ametukaribisha, yani ametu, yani sijui nikeje, lakini
Amewaheshimisha pia.
ametuheshimisha vizuri, yes.
Oh yeah.
Okay, sawa. Umesema kwamba Gigi alikuambia anataka kuingia kwenye ndoa. Ulipata nafasi labda pengine kwa ajili ya kuzungumza naye, kumshauri chochote kile ambacho, kama tunavyojua dada yako mara nyingi ana mamshamsha yake mitandaoni kule, kuna namna yoyote ulimkaa naye?
Kwa hiyo kwa mara hii alivyosema nikupo siamini pia, mpaka alivyokupa amenionyesha kwamba iko ni ukweli. Lakini hata hivyo na furaha kwa sababu ni jambo zuri, yani ndio hivyo.
Hivi Maira mara ya kwanza amejua mama yake anaolewa, swali gani alikuuliza wewe mama mdogo
Aliniuliza unampa zawadi gani mama?
kwenye harusi? Ukamjibu nini?
Nikamwambia bado siku ya zawadi nitampa.
Hivi tunaweza tukapiga story na Maira kidogo?
Mnaweza.
Hi Maira, uko poa?
You good, Maira?
Mbona umefurahi sana?
Always Maira anakuwaga na furaha.
Umefurahia nini leo? Harusi ya mama.
Harusi ya
Kitu gani unaweza kumwambia mama siku hii muhimu kwake?
Say anything, Maira. Anything about your mom.
Mama mdogo anasema ulimuuliza zawadi gani atampatia mama kwenye harusi yake. Wewe zawadi gani umemwandalia mama?
Maira, leo naogopa ukiwa nyumbani unaongeaga na mama, unaogopa leo kuongea na watu, eh?
Haujamwandalia? Haujamwandalia zawadi yoyote?
Eh.
Okay, kitu kikubwa cha kumwambia Daddy Liki leo harusi yao na mama.
Ni hongera yenu.
Unawapenda sana. Okay, mama mdogo, kitu kikubwa cha kumwambia shemeji, dada unamjua mwenyewe mpaka unasema uko uamini.
Na familia kwa ujumla.
Shemeji namkaribisha kwenye familia, tunampenda. Shemeji yetu ni mkarimu, mpole, mcheshi. Kwa hiyo sisi tupo, yani tunampenda kusema ukweli. Kwa hiyo namkaribisha kwa sababu hata yeye pia ametukaribisha, yani ametu, yani sijui nikeje, lakini
Amewaheshimisha pia.
ametuheshimisha vizuri, yes.
Oh yeah.
Okay, sawa. Umesema kwamba Gigi alikuambia anataka kuingia kwenye ndoa. Ulipata nafasi labda pengine kwa ajili ya kuzungumza naye, kumshauri chochote kile ambacho, kama tunavyojua dada yako mara nyingi ana mamshamsha yake mitandaoni kule, kuna namna yoyote ulikaa naye?
Tunaenda pale kwenye carpet, ndio.
Yes. Eh.
Hapo unaweza ukamshusha.
Sasa mimi nampokeaje mtu? Au shida yangu nini Liki hapa? Nimekosea nini Liki?
Hamna, uko vizuri, hamna, uko vizuri kabisa mwanangu, msamehe tu bro.
Roja nimekosea nini? Maisha yetu yenyewe ndo haya haya.
Nakubali.
Mimi uko naelewa mwanangu, A to Z since day one kaka.
Bwana harusi hilo.
Kidogo kidogo. Mpokea hapo kijana wako tunaenda naye pale.
Taratibu bwana harusi.
Haya. Njia sasa hapa njia. Anapita hapa kwenye red carpet. Hapa. Kidogo mwekeni njia sasa mwanenu. Nasi hatuna stendi, nasi hatuna stendi. Tunataka live, hatuna stendi. Yaani wao kumshushia huku wapi? Inabidi wamshushie kule kwa sababu ya bro.
Nasikia.
Juu ya kushikamana kwa wema. Rudia tena, Tariq Abdalla Musa, nakuoza Raukia Stanford kwa mahari yake uliyokuahidi. Kwa mahari
Jina lake la kwenda kwa
Raukia Stanford kwa mahari uliyokuahidi. Rudia tena, Tariq Abdalla Musa,
Tariq Abdalla Musa, mwenye
mwenye kuoza Raukia